Because if you do, make sure you do nothing but walking.
You do nothing but walking.
Because when you do what you love every day, you'll be getting paid for free.
Of course.
Yani kama wewe unapenda kutangaza alafu unafanya kila siku na unapenda, mwisho wa siku Alikiba anakuwa anakulipa mshahara wewe wa bure, kwa sababu wewe ufanye kazi unaishi.
Si yaani wewe unaishi maisha yako.
Umenielewa?
Si ndio nilikuwa nakwambia inafika time tuna communicate midnight, time imeenda.
Yeah.
Oya mwanangu, kuna madude, kuna nini?
Umenielewa sijui?
That's not work.
Sasa kaka, ukiwa unafanya kazi, masaa yako ya kazi yakiisha huwezi kuwaza kitu kama hicho.
That's what we love. Kwa sababu ingekuwa kazi una sasa nitafikia kesho muda wa nani bana nikishafika but sisi unaona, oya mwanangu, ili jambo kama tuingie, yani something you love, something you like, alafu unafanya for passion.
Ah, kesho bwana. Umenielewa? Exactly. Bas. Yaani mzee wangu, hisia nyingine hii hapa.
Unanielewa?
Msanii Dullayo, unamjua Dullayo?
Anakwambia kuna mmoja anakwambia, alimwambiaje? Alimwambia nani? Ulifikiri namwimbia yule mtoto.
Noma sana. So Dullayo ameamua kuconnect hisia zake na Watanzania ambao wengi walikuwa wanaamini kama da, mbona brother sio yule ambaye wengi tulikuwa tunampenda mara ya kwanza kama msanii. Kuna baadhi ya video Dullayo alikuwa anaonekana labda kama kapoteza fulani hivi, yuko afya dhoofu na vitu kama hivyo, si ndio? So Dullayo yeye mwenyewe kwa akili zake timamu ameamua kuconnect hisia na Watanzania ambao wanamtakia mazuri. Hivi tunavyoongea mimi na wewe Traveler Bang, Dullayo yuko zake Sober House.
Hiyo taarifa ninayo tena, nipokea kutoka kwa Busy Babylon kabisa.
Umenielewa? Sawa. Sasa mimi nawapa Watanzania wengine. Yupo Sober House kakaangu, na unaambiwa bila kulazimishwa na mtu.
Pepesa macho.
Unajua kuna zile Traveler utaenda.
Nakwambia alafu mimi najibu siendi.
Yaani utake usitake utaenda. Utaenda.
Mniue.
Nasemaje? Utaenda.
Hapo unasikia kale kameme kanakwambia ashindwe.
Ashinde. So I'm happy kuona Dullayo yupo zake Sober House sasa hivi na is doing good. Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka kwake, au sio?
Abana, how about Castle Light? Nimeambiwa Davido anaingia kesho majira ya saa 8 usiku.
Castle Light man. Muda usiku sana. Kwa watu mnaamka mnamkuta Obio yuko ndani. Sio, umeelewa? Sasa wewe ambaye unasema unataka uje saa sita sita kukiwa kumehappen wakati Davido anakuja Ijumaa.
Na noma sana.
Wewe unakuwa unafeli.
Bana, straight up kutoka maandishi matatu.
Unyamwezini kaka. Sasa. Joto nakwambia.
Bana, sikia. Utaniulizia kama amekuja na Chioma.
Choma. Ah, Choma.
Bidi baki.
Nitauliza. Nitauliza.
Chioma.
Maana last time naongea naye alikuwa ana Chioma Marekani. Kwa sasa sijajua kama atamshusha Chioma kwanza afu yeye ndo atakuja au atakuja wote, tutajua.
Anamwacha mie. Man.
Ila unyama ni kwamba we pia unaweza ukajua kama Davido amekuja na Chioma au amekuja peke yake kwa kugrab your ticket right now. Unaweza kununua tiketi yako ya Castle Lights Unlocked tarehe 7 Jumamosi hii. Show moja kubwa sana kwa mara ya kwanza mwaka 2026 Castle Lights wana unlock ndani ya Dar es Salaam. Na this time Obio David Adeleke atakuwa ndio main performer au wanamuita worldwide star ambaye atakuja kuli bless hiyo stage ya Castle Lights Unlocked. Cha kufanya ni rahisi sana. Tickets zinapatikana na sasa hivi una uwezo wa kwenda website au wa kuingia kwenye tovuti ya Castle Light ambao ni www.castlelight.co.tz, and then hapo katikati utakutana na tickets ambazo wewe utapendezwa nazo. Kuna tickets mbili zimebaki. Shilingi 40,000 ambayo hapa ni regular kawaida, na kuna shilingi 80,000 kwa ajili ya VIP. Wale wanangu wa VVIP meza milioni 5 nadhani mtakuwa mmeshajipatia meza zenu kwa sababu zote zimeisha tayari, au sio? Ulinzi wa pale sitaki kuhadithia kwa sababu mchongo unafanyika Lugalo Golf Club pale jeshini. Labda nikisema hivyo tutaelewana vizuri.
Jamani, tumewambia connect hisia.
Ehe.
Sasa we changanya uchanganyikiwe.
Naomba uende na kitu kimoja tu. Nenda na hisia kama walizonazo wakulungwa wa pale, utulivu.
Yaani changanya uchanganyikiwe.
Usitaki kuchanganyikiwa kaka.
Tutakuonesha namna ya kukuchanganua.
Yaani kaka, unaweza kuwa unamsikia Davido ila hujui yuko wapi, anatokea upande gani na hujui ni ngoma gani, ila Davido anasikika.
Ushakumbuka shule kwamba sentensi hii mchambuzi amemchoraje mwanamke kwenye kitabu hiki? Wakati umesoma kitabu hakina picha.
Sasa picha utaiona kakaangu. Noma sana. So David Adeleke, Davido ata perform Dar es Salaam live kabisa siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi huu wa pili pale Lugalo Golf Club, au sio? Yaman, yaman. Sasa Beng, kama nakumbuka pale katikati kwenye Did You Know nilikuwa nakupa story ya Mzee wangu anaitwa Jeffrey Epstein. Epstein bana, huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana wa Marekani ambaye kwa story inasemekana alifariki gerezani mwaka 2019 baada ya kukamatwa, na alifungwa kwenye gereza ambalo lina ulinzi mkali sana. Kwa story ambazo niko nazo hadi sasa hivi, gereza ambalo yupo Maduro.
Yeah.
Unamjua Maduro wewe?
Hao watu hatari.
Exactly. So unaambiwa alifungwa kwenye gereza ambalo humo ndani kuna wahaini, yani watu wenye kesi fulani hivi nzito. Wahaini, magaidi, umeelewa sijui. Kwa hiyo ndo alifungwa kwenye hilo gereza. Lakini cha kushangaza, kwa sababu gereza kama hilo linakuwa na ulinzi mkali, watu wakashtuka, imekuwaje huyu jamaa amefia gerezani na amejiua? Yani how come ana uwezo wa kupata kitu ambacho kinaweza kumsababishia umauti wakati ulinzi uliopo mle ndani ni wa dunia? Umenielewa sijui? Michezo ikaonekana imefanyika pale. Kwa story inasemekana kwamba Jeff Epstein bado yupo hai. Alitolewa na wataalamu wa mambo gerezani. Kwa nini alitolewa?
Haya yale mambo yale ya Tupac yameanza kurudi tena.
Kwa nini alitolewa? Hapa ndo kuna kisanga.
Aha.
Jeffrey Epstein huyu kama nilivyokuambia ni mfanyabiashara mkubwa sana alikuwa na kisiwa chake kikubwa sana ambacho inasemekana kwenye hiko kisiwa chake kilikuwa kina ulinzi mkali zaidi ya ulinzi wa rais wa Marekani. Sasa kakaangu, wewe unajua ulinzi wa rais wa Marekani? Kisiwa chake kilikuwa kina ulinzi wa zaidi ya huo.
Ya Donald Trump.
Exactly. Sasa unaambiwa Epstein na kisiwa chake hapo, kisiwa kilikuwa kinafanyika biashara ambayo biashara bwana ni biashara haramu, human trafficking. Huyu jamaa unaambiwa alikuwa anakamata watoto wadogo huko wanakotolewa wenye umri kuanzia miaka 13 hadi miaka 15, hapo katikati miaka 17, wa beach. Umeelewa? Alafu alikuwa anafanya mambo yake ritual. Unajua ritual, watu wa spirit fulani fulani wanaamini kwenye mambo ya giza, nguvu za giza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaamini na watu wake waliokuwa anafanya nao mishemishe, unaambiwa kwamba huyu jamaa alikuwa anaamini kwamba ukimchukua mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 13 hadi 15 wa kike kaka, unaambiwa si mdogo, manake sio mwingi, hajakutana mambo ya dunia dunia nini, anakuwa ni fresh.
Wa kike wa kiume. Aha. Bado hajakutana, hajafanya madhambi dhambi kibao.
Umeelewa sijui? Exactly.
Sisi bana tushakutana nayo mengi.
Umeelewa kakangu? Sasa unaambiwa yule jamaa alichokuwa anakifanya, alikuwa anawachukua wale watoto then wanaenda kuwaingilia. Umeelewa eh? Au watoto kwenye umri mdogo, alafu baada ya kuwaingilia wanawaua.
Mtoto wa miaka 13, 14.
Hadi 15 hadi 17 kakangu.
Du.
Sasa muone ulivyoshtuka, ndo dunia sasa hivi inavyoshtuka. Kwa sababu alikuwa ni mtu anaheshimika, alikuwa ni mtu ambaye anazungukwa na watu wakubwa. Kama umefuatilia vizuri utaona mtu kama Bill Gates, nimeona interview yake leo, anasema anajuta kwa dakika yoyote au sekunde yoyote ambayo amewahi kuispend na Jeffrey Epstein kwenye maisha yake, kwa sababu ni mfanyabiashara alikuwa. Kwa hiyo Bill Gates ni mfanyabiashara, walikuwa wanaongea biashara na nini, lakini alisema hakuwa anajua kama hicho ndio kilichokuwa kinaendelea kwenye kile kisiwa chake. Kwa hiyo sasa hivi baada ya yale mafile, picha, videos mbalimbali ambazo zinamuonesha Jeffrey Epstein akiwa na watoto wadogo ambao wapo chini ya umri wa miaka 18 wakifanyia mambo ya ajabu, alafu mbaya zaidi ni kwamba watoto wadogo walikuwa wanaonekana na watu wazima. Yaani sio watu wazima kwamba vijana, madingi, yani 50s, 60s. Sio, umenielewa kakangu?
Yaani
Sio, umenielewa? So story inasemekana kwamba hao watoto walikuwa wanawatumia kama kusafisha nyota. Yaani inaonekana kwamba wakisha waingilia watoto, wakisha waua, kuna vitu walikuwa wanafanya kupitia damu na ile ngozi au mwili wao kwa ajili ya kujisafisha, kwamba wanaongeza nyota, wanaongeza mvuto wa kibiashara na vitu kama hivyo. Na kiukweli jamaa alikuwa na do zito refu la kubefa, kwa sababu baadhi ya videos ambazo zina leak sasa hivi zinaonyesha watu wengi maarufu ambao ukienda deep kwenye story yake ya kwamba walikuwa wanataka ushawishi, ndio maana walikuwa wanaua watoto wenye nyota ili wapate nyota za kupendwa na kuwa wakubwa.
acha.
Unagundua mbona kama vitu vina connect, kwa sababu mtu kama Michael Jackson sasa hivi picha zake zinaanza kuachiwa akiwa na bwana Jeffrey Epstein kwenye kisiwa chake ambacho kinafanyika mazambi. Kwa nini? Story naambiwa ukienda kule kisiwani ni kama unaenda club. Hakuna story nyingine zaidi ya kufanya hizo mambo. Kwa hiyo watoto walikuwa wanaenda pale wadogo, wanatafuta sehemu ambazo wametolewa, then wakienda pale wanakutana na madoni sasa. Asa madoni walikuwa wana point tu pale. Pale. Sijui umenielewa kakangu? So hiyo ni issue ambayo sasa hivi imekuwa viral. Watu wengi wanaongea vitu ambavyo hawajapendezwa navyo, lakini case bado zinafunguliwa kwa watu ambao inasemekana wamehusika, lakini pia baadhi ya watoto ambao walifanikiwa kutoka kwenye kile kisiwa wamekuwa wakubwa sasa hivi, wamekuwa watu wazima, kwa sababu ninavyoongea hivi vitu ni 19s. Sio, umeelewa kakangu?
Bana 1900 na kuna hata shahidi mmoja ambaye ni muhangwa wa hilo jambo amepata nafasi ya kuzungumza.
90 huko. Yeah.
Sasa nilikutana na story pia zikimtaja Jay-Z, moja kati ya wana ambao na ukipata story za Jay-Z alafu ukirelate na kile ambacho alikizungumza 50 Cent kuhusiana na kwamba baada ya Diddy ni
Si ndio? Of course. Umenielewa kaka? Jay-Z, acha hilo kaka. Unajua vile connect dots gani? Unajua juzi kati hapa wakati wa tuzo za Grammy alihost mtu mmoja hivi anaitwa Trevor Noah kutoka South Africa pale.
Trevor Noah, yeah.
Na Trevor Noah unajua ni comedian. Kwa hiyo ana host, kuna muda akikutana na Traveler Bang anakupa joke fulani, anachekesha na vitu kama hivyo.
Yeah. Anachekesha, yeah.
Kwa hiyo moja ya issue ambazo alisema kwamba I see everybody is in here. I see Justin Bieber, I see, I don't know, sijui, I see you Kendrick Lamar, I see you, I don't know who, but everyone is here except Nicki Minaj. Nicki Minaj is not here. She's busy with Donald Trump. Umenielewa sijui? Kwa sababu unajua hapa katikati Donald Trump ameonekana na Nicki Minaj.
Alikuwa anampeleka Nicki Minaj anazungumza na nini?
So Nicki Minaj alivyoona hiyo joke akatweet.
Akaona huu ujinga.
Umenielewa? Akatweet. Akasema wewe tunajua bwana wewe mwenyewe chakula na nini na vitu kama hivyo, lakini hutaki kumtaja mwana ambaye anapakua anakula na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye huo mwendelezo wa tweets zake, unajua Nicki Minaj sasa hivi na Jay-Z wako sawa.
Yeah, I know that.
Na Nicki Minaj alisemaje unajua? Jay-Z tunajua wewe umekuwa ukitoa kafara watoto wadogo unawaua ili uweze kupata nyota ya kuendelea kuheshimika na kuwa na pesa kutokana na mambo ambayo wewe unajihusisha nayo. Unajua mambo ya Illuminati na vitu kama hivyo. So hizo story ambazo zilikuwa zinaongelewa na kitu kama kina 50, watu kama kina Nicki Minaj juzi tu, leo hii unakuja kuonekana file la Jay-Z akiwa kwenye kisiwa cha bwana Jeffrey Epstein, na wanakuja kurejesha nyuma pia kwamba Jay-Z by time akiwa na miaka 27 alikuwa anatoka na Aaliyah ambaye alikuwa na miaka 16.
Na
By time Jay-Z na miaka 28 alikuwa anatoka na Beyonce akiwa na miaka 17. Ukiangalia pia hiyo series ya watoto ambao walikuwa wanachukuliwa na Jeffrey Epstein, unaambiwa walikuwa ni miaka 13, 15 hadi 17, wale fresh ambao bado yani hawajakutana na maswaibu ya dunia. Kwa hiyo Jay-Z pia unaambiwa yeye alikutana na Beyonce by that age akiwa mdogo, lakini yeye ni mkubwa. So watu wajaribu connect dots kwamba inawezekana huyu jamaa kweli alikuwa ni mwanachama wa wale, ndio maana alikuwa anadili na wale watoto. Lakini pia ukirudi kwenye real life, maisha ya kawaida, Jay-Z anaenda kama godfather, umeelewa? He's a god. Ni mtu ambaye amefanya vitu vingi vikubwa, heshima yake ni kubwa sana. Sehemu kama New York sasa hivi ukidondoka afu ukiwaambia Jay-Z amehusika kwenye sakata la bwana Jeffrey Epstein, nadhani akakupiga mawe kwa sababu ya namna anavyomheshimu.
no.
Na unaambiwa Jay-Z alikuwa anafanya mambo yote hayo ili apate hii heshima ambayo yuko nayo leo na hii mitonyo ambayo yuko nayo leo. Hizo ni stories za wataalamu wa mambo waliokuwa wanaamini kwamba Jeffrey Epstein alikuwa anafanya yote hayo kwa ajili ya kupata nguvu, ushawishi na pesa. Sitaki kwenda mbali kwa sababu story ni nyingi. Next day nitakuja kuwaletea kisanga kingine cha bwana Jeffrey Epstein. Sasa hivi unachotaka kukifanya, grab your Castle Mnyamwezi, chukua Castle yako hapo kibosi kabisa, piga fundo mbili tatu, utajua wewe kama ni ya moto, utajua wewe kama ni ya baridi. Cha kufanya tu kunywa kistaarabu, uwe na umri juu ya miaka 18, Castle Lite utaenjoy sana. Yaani utaenjoy na utaifurahia. Au sio kakangu?
Oh yeah.
Yeah.
Bana, ya leo imekuwa nzuri sana. Shout out to everybody. Mimi ni Traveler Bank 16 alikuwepo hapa Leicester City, D alipita pia hapa D Planet. Kwa hiyo shout out pia kwa DJ Diomi. Nafikiri tukutana
Leo box bwana ilifunguliwa na Dula Planet leo. Ah, noma sana.
kwa hiyo tukutane kesho bana, Aljuma Throne Party.
Haya, kama hujawaaga 50 Cent kapost sasa hivi. Jay-Z.
Nilikuwa nakwambia na ndio maana nilikuwa nakwambiaje? Mimi katika kipindi ambacho nimeona Jay-Z hawezi kufanya kitu ni pale ambapo alipoangukia kwenye hii issue ya kina Nicki Minaj, kwa sababu ile familia nayo ni nzito. Yani mwangalie Nicki, njoo kwa baba yake, njoo kwa babu yake, njoo kwa ile Young Man kisema sio wanyonge.
Kaka unaambiwa Jay-Z, Nicki Minaj anamdai hela nyingi sana Jay-Z kwa sababu Jay-Z kuna miaka alikuwa anachukua wasanii wakubwa wenye ushawishi ili afanye nao kazi kupitia Tidal, ile platform ya kudistribute music, na ikasemekana kwamba alikuwa anagawa baadhi ya percent kwa wale wasanii wakubwa, na by then Nicki Minaj alikuwa mkubwa sana, Rihanna alikuwa mkubwa sana, Beyonce alikuwa mkubwa sana, kwa hiyo wote walikuwa kwenye hilo jopo.
Kwa kuna muda Jay-Z lazima tu ila 50 Cent.
Lakini Nicki Minaj baada ya kugombana naye anakuambia hajapata hela yake zaidi ya dola milioni 100. Kwa hiyo Jay-Z hana cha kufanya.
Asa ona alichokiandika 50 Cent, anasema eti I know you gonna say I'm a hater. Hapo akaweka emoji ya kushangaa, but what do you say about he is saying fully? Afu akasema lo. Hapo akaweka kiemoji cha kucheka.
Umeona sasa about his sinful, maana yake anasema dhambi zake.
Hapo akasema get your ass down the street. Afu hapa akamtag akatag Branson.
Sasa hiyo ni pombe yake hiyo, ana kinywaji chake hicho anakipromote kila post lazima aitag.
Okay. Ebane.
Kaka, kitaalamu ni kwamba
Mbona kamweka kama amekuwa kama ana Si jini sio jini, mwanamke si mwanamke.
Si ndio hiyo Illuminati, ndio story ambayo iko Marekani sasa hivi kwamba jamaa alikuwa anahusika ili apate nguvu hizo za giza, watu hao wanamkubali, ushawishi uwe mkubwa na vitu kama hivyo.
Kwa habari hizi za ki Illuminati is true.
Unajua Jay-Z unaambiwa hata ile akienda kupiga show lazima atie ile saini yake ile.
Alama
Unaambiwa ile saini nzito kakaangu hii.
Acha basi.
Ina mambo.
Kwa unataka hapo uniambie kwamba wasanii wenye sign pia nao tuwachunguze.
Mimi sijui Nio, unajua Nio?
It's a 966 baby.
Na unajua Nio alikuwa anakupigia hii.
It's a 966 wa Manzese.
Manzese hami.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.